Yes, ni Al-QUWIYYI ambao ndo wanawezesha kipindi chetu kiweze kwenda hewani. Mawasiliano yao utayapata hapa. Na tukiendelea na somo.
Hello, tunaanza na utambulisho wa application ya kwanza ambayo inaitwa Adobe After Effects, ambayo kwangu nilifungua, lakini hapa ngoja nianze upya. This one, hii ndo icon yake ambayo imeandikwa AE, kifupisho cha neno Adobe After Effects. Ukiwa tayari umeshaitumbukiza kwenye kompyuta yako yenyewe, unapoifungua, tuone. Mimi ninatumia Adobe After Effects version ya iliyotoka mwaka 2023. So ukiifungua kwenye kompyuta yako kwa mara ya kwanza itakuwa na muonekano huu, ambapo baada ya muda fulani kuna tangazo lita pop up, yani litatokea kwa maana ya kuconfirm kwamba unafanya project mpya ama vipi. Kama hivyo, lakini baada ya pop up ukiruhusu itatokea hivi. Sasa tutambulishe kwanza sehemu muhimu kuhusiana na hizi zinavyoonekana. Kuna upande wa kwanza tuite hivyo, wa pili, alafu wa tatu na wa nne. Kwa kuna hii sehemu ya kwanza ambayo tunaita kama ni panel kwa ajili ya kuingizia video humu, utazipanga humu, lakini kuona sifa hii project and effect panel naweza nikasema hivyo. Alafu kuna hii sehemu ya timeline ambayo video yako itakuwa ikionekana ikichambuliwa kwa mfumo wa muda na nini na kadhalika. Alafu kuna hii sehemu ambayo ni ile video wakati utakapokuwa unaiedit itakuwa inaathiriwa na inaonekana hapa. Alafu huku ni upande ambao unakuwa una sifa nini na vitu vingine. Kwa kuna sehemu nne, hii ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Kwa hiyo ni introduction kuelewa kwamba kuna sehemu nne kuu muhimu ambazo utakuwa ukizingatia. Tukutane kwenye episode 2. Thank you.